Mbunge wa Ilemela ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Angeline Mabula amepokea msaada wa mifuko 460 ya saruji kutoka kwa ofisa uendeshaji wa mfuko wa pensheni wa PSPF Beatrice Mlanji kwa ajili ya taasisi ya Angeline Foundation ya mkoani Mwanza.
Tuliomba msaada wa kusaidia kwenye ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo wametuletea mifuko karibuni 500, na dada Beatrice kwa niaba ya ofisi ya PSPF atakabidhi rasmi kwa mbunge wa jimbo letu la Ilemela na naibu waziri mifuko hiyo 500. Kwa hayo maelezo mafupi, labda ningemkaribisha ndugu Beatrice.
Waheshimiwa madiwani, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya PSPF tunapenda kushirikiana na Angeline Foundation lakini na serikali katika shughuli zote za maendeleo na hasa katika shughuli zinazogusa jamii kwa upana. Tulipata maombi kutoka Angeline Foundation kwamba alikuwa na ujenzi wa wilaya Ilemela, na sisi tukaona ni vizuri kumsapoti. Katika kusapoti tumeona tutoe mifuko ya simenti ambayo itawezesha kwa kiasi kikubwa huo mradi wake ambao ni ujenzi wa madarasa.
Na tulileta maombi baada ya kuona kwamba tuna mapungufu makubwa ya vyumba vya madarasa. Kipindi kilichopita mradi uliokuwa unaendelea ulikuwa umefadhiliwa na National Housing, ambao kwa sehemu kubwa tulisaidia kwenye vyumba vya madarasa ya shule za msingi, na matofali yale yalikuwa yanalenga vyumba vya madarasa 27. Lakini bahati nzuri pia tuliweza kusaidia zahanati mbili, ofisi ya chama moja na ofisi ya mtendaji moja ambao waliomba. Lakini kipindi hiki kwa sababu tumemaliza mitihani ndio inaendelea ya form 4 na maoteo, afisa elimu alisema watoto ni wengi, wanahitaji vyumba vya madarasa 627, lakini mpaka sasa walivyonavyo ni 325. Kwa hiyo kuna upungufu wa vyumba 302. Sasa tukaona tutakapokuwa tumepata msaada huu, kazi ile ya kufyatua matofali iendelee, ili tuwe tunatoa matofali kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa sasa kwa sekondari. Watakapokuwa wanaingia Januari, angalau tuwe tumeshasogeza kufanya upungufu huo kidogo kidogo katika utoaji huu. Lakini mbali na hiyo pia katika zoezi zima bado kulikuwa na ile zoezi la vyumba vya maabara. Walikuwa wanahitaji vyumba vya maabara 72 ambavyo vimeshajengwa ni 66, wana upungufu wa vyumba 6 kwa maana ya maabara. Kwa hiyo nayo tumeliona hilo. Tukaona afadhali tuanzie hayo machache, na pengine kwa shule ambazo zitakuwa zimeanza kwenye nyumba za walimu tunaweza tukawa na sample kama nyumba 3-4 hivi, kwa sababu nao uhitaji ni 920, zilizopo ni 107. Wana upungufu wa 813. Kwa hiyo ni vingi zaidi.
Jamani, tumpongeze huyu mama. Tangu amekuwa mbunge mabadiliko makubwa yamejitokeza. Hakika mama ana moyo wa pekee.
Sana. Mungu ambariki.
Hawa PSPF tunawaona, usingekuwa wewe asingeleta mifuko hii. Tukushukuru sana. Na mimi kwa niaba ya halmashauri ninaona wajumbe wa baraza wako hapa. Kamati ya mipango miji mwenyekiti wake yupo ambaye ni mjumbe wa kamati ya fedha, lakini kamati ya huduma wapo pia. Sasa tumepewa mzigo, tupokee simenti hii kwa maslahi ya Wanailemela, na maelekezo yaliyotolewa ni kwa ajili ya shule za msingi na sekondari. Takwimu ulizozitoa ni sahihi kwamba tuna upungufu mkubwa wa mahitaji ya madarasa na maelekezo ya serikali. Yeye ni waziri, ni naibu waziri, kwa hiyo maelekezo yanayotolewa na serikali na yeye pia anapaswa kuyatekeleza. Tumeelekezwa tuhakikishe watoto wanaingia wote, asibaki hata mmoja form 1. Lakini pia hata wale wanaoanza, kuna madarasa yanayoanza yatakuwa ni mawili, la awali na darasa la kwanza. Kwa hiyo wote watoto hawa wawe na mahala pa kusoma.
Lakini sisi tuliweka condition kama Angeline Foundation. Mahitaji ni makubwa na wanaohitaji kupewa tofali ni wengi.
Tukaweka condition kwamba kata itakayokuwa imefanya vizuri maandalizi yake waanze na msingi. Lakini msingi huo wakati wanaanza lazima usimamizi wa halmashauri uwepo kuanzia mwanzo, ili kuepuka kwamba mtu anajichimbia msingi anajenga alafu inakuwa haina viwango. Kwa hiyo sisi akishajenga msingi na mhandisi wa halmashauri akakubali kwamba huu msingi uko sahihi, anatupa hesabu ya tofali zinazotakiwa, tunachukua tunapeleka. Kwa hiyo mradi tunaofanya sisi ni kwa ajili ya kunyanyua maboma, na tunajua tukishanyanyua boma kazi inayobaki inabaki kwa mkurugenzi. Kwa hiyo tukasema tuwasaidie, tuwahamasishe wananchi, na kweli kata nyingi zilifanya kipindi kilichopita, wengine kidogo wakawa naona kama zoezi ni la utani, lakini baada ya kuona watu wanapata tofali na wao wakachangamka. Na kipindi hiki tutafanya kazi hiyo hiyo, wao wajenge misingi, sisi tutajenga, tutanyanyua maboma.
Kwa hiyo niwaombe sana tusije tukamwachia mbunge ikaonekana kwamba kazi anayoifanya haina maana. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, hamasisheni wananchi kwenye kata. Na niseme tu mheshimiwa mbunge kwamba wananchi unaowaongoza na kuwawakilisha ni wasikivu sana. Kila ambako tumepita kwenye vikao kufanya nao vikao kwa pamoja na wewe, lakini hata sisi tukienda kama halmashauri tumeongea nao na wana ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo kinachopaswa tu sasa wananchi kupitia madiwani wao wafanye kazi ya kujenga misingi ya madarasa, ofisi za walimu, na pia pale ambapo tuna upungufu wa majengo ya hospitali pia tufanye kazi hiyo.
Lakini pia kazi inayofanywa hapa, tunatoa ajira kwa vijana. Wanakuja kufanya kazi hii sio bure, wanalipwa na wao, kila tofali wanalipwa 120, na wamejitolea kufanya kazi ile kwa moyo kwa sababu wanajua inasaidia. Kwa hiyo hapo tunapunguza upungufu wa vyumba vya madarasa, lakini pia tunatoa ajira kwa vijana.
Kwa vijana.
Japokuwa ajira yenyewe ni ya muda mfupi mfupi, lakini kadri tunavyopata wafadhili wengi wa kutusaidia, basi na ile ajira itaendelea kuwepo mpaka tutakapokuwa tumekamilisha ujenzi wa madarasa.
Mwanzo hasa wananiwa ndugu mbunge wetu, kwa sababu alipoanzisha nani shirika hili nafikiri sisi tuone kama mchezo, lakini sasa ninazidi kumpongeza mheshimiwa, asante sana kwa kuweza kutuona kama sisi tunahitajika. Sasa mimi mara kwa mara kwa upande wa Chama cha Mapinduzi katika shughuli hizi za ujenzi hata misingi na nini, nimeshakata kwenye kata yangu na kuwaeleza kwamba wana CCM wawe wa kwanza kuhudhuria katika mipango yote ambayo inahitajika katika utekelezaji ama uchimbaji wa msingi na nini, kwa sababu wakati mwingine sisi wana CCM tunarudi nyuma. Lakini mimi katika kata yangu nimeambia kwamba mkurugenzi, ni vizuri sisi wanachama cha Mapinduzi, kama msingi unahitaji kibarua, hakuna sababu ya kuweka nani kibarua. Sisi wana CCM tufanye nini? Tuwe pale tufanye kazi ya kuchimba msingi kwa kujitoa. Kwa sababu tunapojitoa tunakuwa tumeshasaidia pia manispaa. Manispaa ya Ilemela sio ya mkurugenzi, ni manispaa yetu pamoja na Mama Mabula.
Ilemela ni yetu, Ilemela ni yetu.
Tushirikiane kuijenga. Tushirikiane kuijenga.